Ladies and gentlemen, na wasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko lako sikio tuweze kusonga mbele. Kama kuna kitu kizuri na kitu cha ajabu ambacho Mlima Kenya waliweza kufanya mnamo siku ya Ijumaa tarehe 17 Mei mwaka 2024 ni kuweza kuandaa mkutano wa Limuru 3, mkutano ambao uliweza kukua successful. Na ukitaka kuamini kwamba mkutano ule uliweza kukua successful, just look at the way the Kenya Kwanza leaders from Mount Kenya are reacting towards the Limuru 3 conclusions. Mkutano ule wa Limuru 3 waliweza kuelewana kwamba bado Uhuru Kenyatta angali ni msemaji wa Mlima Kenya. Waliweza kumtangaza kwamba sasa ashikilie ule ufalme wa Mlima Kenya mpaka 2032. Na kitu kizuri ambacho Mlima Kenya waliweza kuamua katika ule mkutano wa Limuru 3, ambapo waliweza kuunda muungano ambao unafahamika kama Haki Coalition, muungano ambao uliweza kuleta pamoja zaidi ya vyama 31. Waliweza kusema kwamba come 2027 they are going to produce a presidential candidate ili kuweza kumtoa William Ruto mamlakani. Muungano wa Haki Coalition waliweza kusema kwamba ajenda yao kuu ni kuweza kupigania maslahi ya wananchi kote nchini pamoja na Mlima Kenya ili kuweza kuhakikisha kwamba serikali hii inawafanyia wananchi kazi wakiwa wanajiandaa kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027.
Finally, that we, the people of the region, have resolved that we shall unite under one umbrella movement to safeguard our interests and to speak as one mountain with one voice. Therefore, we, the Kenyans, united to resist oppression, and we invite all like-minded to join this movement. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kuna kitu kimoja ambacho kiliweza kunifurahisha kutoka kwa ule mkutano wa Limuru 3, ladies and gentlemen. The Mount Kenya Kikuyu Council of Elders Chairman Mr. Wachira Kiago aliweza kusema kwamba yeye kama msemaji wa wazee wa Mlima Kenya ameweza kuwaongoza viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya ili kuweza kufikia wazee pamoja na viongozi kutoka upande wa Kamba Region ili waweze kuungana pamoja waunde chama kizito kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Mr. Wachira Kiago aliweza kusema kwamba kuna mipango ya sasa wazee wa Mlima Kenya kuweza kujitokeza wao wenyewe wafike upande wa Masai culture ama Masai region, wapatane na wazee wa Masai region, kisha waweze kupatana na viongozi wa Masai akina Ledama Olekina na pamoja na wengine ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaunda chama kikubwa. Vile vile Bwana Wachira Kiago aliweza kusema kwamba wanataka kufikia wazee wa Abagusi waanzie Simba Arati waweze kukuja pamoja, waende upande wa South Nyanza wapatane na wazee wa Nyanza, South Nyanza wapatane na Raila Odinga, kisha waweze kuunda chama kizito kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027 waweze kumuondoa William Samoei Arap Ruto mamlakani. Haki Region ama Haki Coalition kwenye radhi, kupitia kwa Limuru 3 waliweza kusema kwamba before 2027 they are going to convene ama wanaenda kuandaa Limuru 4, mahala ambapo watakuja kutangaza sasa presidential candidate under the Haki Coalition who is going to remove William Ruto from power.
Viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya, wale ambao walikataa kumsikiliza Uhuru Kenyatta kipindi cha kampeni, kitu kizuri waliweza kukuja pamoja wakaweza kumwomba Uhuru Kenyatta msamaha, kama vile Gathoni Wamuchomba, tuko na baba yao pamoja na wengine. Katika kanda hii tunataka kuweza kuangalia drawing illustrations from what they spoke at Limuru 3. We wanted to see what are those things, yani ni vitu what are those effects ambazo watakuja kutumia ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamng'oa William Ruto kutoka mamlakani, jinsi ambavyo wameweza kusema kwamba 2027 watamtoa William Ruto mamlakani. Hayo ndiyo tunataka kuweza kuangazia. Wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, ladies and gentlemen, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1 2 3, upige subscription, ulike video, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Ladies and gentlemen, without kupoteza wakati, wacha tusonge mbele, na utaniwia radhi niweze kukuelezea haya kwa sababu mambo mengi ambayo waliweza kuzungumza upande wa Limuru 3 walikuwa wanatumia lugha ya nyumbani, kwa hivyo sitakuwa na kuchezea kanda nyingi. Kutoka kwa yale ambayo nimeweza kusoma na kuyaona, haya ndiyo yale ambayo waliweza kusema kwamba watayatumia ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamfukuza William Ruto nyumbani ifikapo 2027. Number 1, the Haki Coalition, which is going to be led by Uhuru Kenyatta, waliweza kusema hivi, wataenda kutumia William Samoei Arap Ruto's punitive policies kuweza kuhakikisha kwamba wana campaign against Ruto ili kuweza kumfukuza nyumbani. Gathoni Wamuchomba kupitia kwa lugha ya nyumbani aliweza kumnyoshea kidole cha lawama Mheshimiwa William Ruto kwa kuweza kuleta ushuru mkubwa ambao umeweza kuwafanya wananchi wengi kufunga biashara zao hapa nchini. Punitive heavy taxes zimeweza kufanya wengi wa Wakenya kuweza kufunga biashara zao. True or false? Ukweli. The moment wanaongeza ushuru, the moment bei za bidhaa zinaongezeka, the moment mwenye duka anafunga, because hauwezi ukakuwa unatumia pesa nyingi kuweza kuendesha duka lako, duka ambalo hauwezi ukapata kitu ambacho kinaitwa faida. So they are going to campaign against William Samoei Arap Ruto's punitive policies. Moso, ukiweza kuangalia bajeti ya mwaka 2024-25, bajeti ile ni kubwa tena zaidi, itakuja kumfanya Mkenya wa kawaida kuweza kuteseka. The other number 2, kitu ambacho watakuja kutumia kuweza kuhakikisha kwamba wanamfukuza William Ruto kuelekea nyumbani, it's because William Ruto has disrespected Uhuru Kenyatta. Na nielewe mtazamaji wangu, William Ruto has disrespected Uhuru Kenyatta. Kipindi ambapo Martha Karua yeye mwenyewe alikuwa anazungumza na alikuwa anatumia lugha ya nyumbani, alisema kwamba ukiweza kuangalia marais ambao waliweza kutoka mamlakani hawakukuwa wanawa disrespect wale marais ambao waliweza kuwatangulia. Take an example. Hatukuwahi ona Mwai Kibaki akimdharau na kuweza kumtusi mzee Daniel Arap Moi. Ukweli ama nimedanganya? Vile vile hatukuwahi muona Uhuru Kenyatta akimtusi, akimdharau, akiongea vibaya kuhusu the late mzee Mwai Kibaki, kipindi ambapo Kibaki aliweza kuondoka mamlakani. So according to Martha Karua, anasema kwamba William Ruto has disrespected Uhuru Kenyatta by sending goons to his Northland farm to steal condos pamoja na kuweza kuangusha miti ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa amepanda. Hiyo ndio reason nambari 2 ambayo wameweza kusema kwamba watakuja kutumia ili kuweza kuhakikisha kwamba Bwana William Ruto anaenda nyumbani come 2027. Kitu cha tatu ambacho ule mkutano wa Limuru 3 waliweza kuzungumzia kwamba kitakuja kufanya ama watakuja kukitumia ili kuweza kumfukuza William Ruto kuelekea nyumbani akuwe a first president in the Republic of Kenya to rule for only one term, It's because of Ruto's involvement in Ndabibi grabbed land, mahala ambapo zaidi ya watu 150,000 wameweza kufukuzwa kutoka kwa shamba lao la Ndabibi upande wa Naivasha na Nakuru County. Ndabibi Farm tunaambiwa kwamba kuna wananchi ambao waliweza kupewa title deed, hati miliki, mnamo mwaka 1970. Wamekuwa wakiishi pale. William Ruto ameweza kutokea mahali, ameweza kununua shamba lile kutoka kwa mtu ambaye inadaiwa kwamba shamba lile halikukuwa lake. Licha kwamba William Ruto alikuwa anajua kwamba kuna watu ambao wanaishi pale, alifanya makosa ya kuweza kununua lile shamba. Na makosa yake kubwa sasa ni kwamba ameweza kuwatuma maafisa wa GSU kuelekea kwa lile shamba la Ndabibi, wameweza kuwafukuza wananchi, wamerusha vitu vyao kutoka kwa nyumba, na shamba lile sasa hivi linalindwa na watu ambao wanaitwa maafisa wa polisi, na hivyo basi wananchi hawana mahala ambapo watatorokea. So Martha Karua and the Haki Coalition, they have agreed that come 2027 they are going to campaign against land grabbing, ili kuweza kuhakikisha kwamba Bwana William Ruto anaonea State House view. Sasa namba ya mwisho, mtazamaji wangu, hawa wanamlima Kenya kipindi ambapo walikuwa wanaunda Haki Coalition walisema kwamba kulingana na wao watakuja kucampaign against William Samoei Ruto's stand of one man, one vote, one shilling. William Ruto aliweza kukataa ugavi wa mali through one man, one vote, one shilling. Lakini sasa Mount Kenya wao wanasema kwamba wanapigia ubatu one man, one vote, one shilling. Wanataka waweze kupewa mgao wa bajeti ama mgao wa hela ambazo zinaelekea kwa kaunti ikilinganishwa na wale watu ambao wanaishi kwa hizo kaunti. Kama watu wako pale milioni 300 wanapewa pesa ambazo zinatoshana watu milioni 300. Kama watu wenye uko kwenye kaunti moja ni milioni 1 waweze kupewa pesa ambazo zinatoshana watu milioni 1. Tumeweza kuelewana mpaka hapo, ladies and gentlemen. Sasa nikiwa naelekea kumalizia, ladies and gentlemen, let me ask you a simple question. From what I've illustrated to you, from what the Haki Coalition have said that they will campaign against punitive policies, they will campaign against disrespect towards the former president Uhuru Kenyatta, they will campaign against Ruto's involvement in Ndabibi land grabbing, and they will campaign for one man, one vote, one shilling. Do you think hayo mambo yatatoshea sasa kuweza kumnyima William Ruto kura kutoka upande wa Mlima Kenya? Na unaelewa kwamba kipindi ambapo umeweza kumnyima William Ruto kura kutoka upande wa Mlima Kenya, bila shaka hesabu kwamba Bwana William Ruto hawezi akashinda kiti cha urais. Samanasi na rejea na mengi tena zaidi.